Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Tumchague rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kutoka Chama cha Mapinduzi, tumchague mbunge kutoka Chama cha Mapinduzi, tuwachague pia madiwani wetu kutoka Chama cha Mapinduzi. Maendeleo yatapatikana bila kuvutana. Katika majiji yanayotia huruma katika majiji yote Tanzania, Mbeya kunatokea na watu, ndio penye watu wasomi hapa, ndio kuna wazee waliopigania uhuru hapa, kuna watu maarufu hapa. Lakini katika majiji yote yasiyokuwa na shepu, Mbeya inaongoza katika nchi nzima. Lazima tulete mabadiliko, tuache kuvutana, tutafute maendeleo. Lazima tuungane pamoja kuleta maendeleo, na lazima tushikamane pamoja. Haiwezekani jiji letu la Mbeya likaonekana ni chafu kuliko majiji yote, wakati watu wa Mbeya ni watu nadhifu, watu wasomi, watu wenye maendeleo makubwa. Hii itakuwa sio haki. Wazee wangu, kama mlivyosema, mmeiombea Mbeya, na imani kwamba Mbeya inaanza kubadilika kuanzia mwaka huu. Ukisoma katika historia, na ni kweli kabisa ndugu zangu, mko waandishi wa habari hapa, hata tunasema ukweli. Ukisoma katika historia utawapata kati ya watu wasomi, tafuta Tanzania, Mbeya unawapata. Ukitafuta wanasheria waliokuwa wa kwanza katika nchi, Mbeya unawapata. Wapigania uhuru ndio wameingia wakina mama zangu, mnasikia hapo nilivyosema, mamangu Mwaipasi, mmesikia kuna mzee Mwamburukutu hapa na wazee wengine. Mbeya ni mojawapo. Kwa nini Mbeya ina shepu ya namna hii? Tunavutana mno, si vizuri sana. Hao wenzetu hatuwapingi, wawepo kutoa maoni tunapoongoza serikali. Chama cha Mapinduzi kina uzoefu wa kuongoza nchi. Tuna miaka 43 sasa kuongoza nchi. Tuna uzoefu. Wajifunze siasa vizuri. Hatuwezi kupeleka viongozi madam tu ni shabiki, tupeleke viongozi watakaotuletea maendeleo. Ndio watu wanasema mimi na uchungu sana na nchi. Mkisha simama hapa mkinipa kura, mtakuwa mnakula wali na kuku bure shuleni. Watu wanakwenda kula kuku na shuleni, ndio tunachotaka sisi? Hapana. Huwezi kusema mimi leo nitatunga katiba mpya itakuwa nzuri zaidi. Hata Korani ipo hapo, sio watoto wanafanya mema. Hata Biblia iko hapo, sio watoto wanafanya mema. Kitendo cha kwenda kwa Mungu ni kufanya mambo yaliyo mema mtu mwenyewe. Maandiko yatangulize uyaangalie yanasemaje. Sasa sio vitabu, kwa sababu unaweza kumpata mtu akawa na katiba nzuri lakini akawa mtu wa ovyo. Tunasema tumempata mtu mwaminifu anayesimamia taifa letu, lazima tumuunge mkono.
Kwenye eneo la elimu, shule za msingi, ndugu zangu, tumeshakutana maeneo mengi tukifanya kazi katika hizo. Nami leo nitaje chache, maana tukisema tu tumefanya, kuna watu watatoka hapa wafikiri kwamba CCM na sisi tuna vioja kama wenzetu. CCM tuna hoja, wao wana vioja. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja, na mtasikia hoja zenyewe ni zipi. Na leo hatutasema vioja vyao. Shule za msingi tulizoweza kuzitembelea kwa uchache: shule ya msingi Iduda, Iwambi, Mwenge, Majengo, Msoho, Mwahala, Mwasanga, Itagano, Kagera, Rwanda Nzovwe, Iziwa, Nonde, Ilemi, Lioto, Inyala, Nzovwe, Hayanga na Ilomba. Hiyo ni mifano ya shule za msingi ambazo miguu yetu imefika huko. CCM oye! Tukisema CCM tuna hoja, tunamaanisha hoja za maendeleo. Shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari ambazo tumezifikia, shule za sekondari Iyela, Pankumbi, Uyole, Loleza, Mwasekwa, Sinde, Mwakibete, Ihanga, Kalobe, Iganzo, Lioto, Iyunga na zinginezo.
CCM oye! Katika hizi shule taasisi ninayoiongoza ya Tulia Trust imeshachangia zaidi ya milioni 368. Hapa kwetu Mbeya kwenye eneo la afya tumepata zaidi ya bilioni 8. CCM oye! Nimesema mambo ya kuyaeleza ni mengi, mengine tutazungumza kwenye kata husika, lakini siku ya leo hapa uelewe kwamba Mbeya kwenye ilani ya CCM tumo na tumejaa. Kwa nini? Kwa sababu CCM imejipanga kuleta maendeleo Mbeya, kuleta mabadiliko Mbeya, na hii ninayokutajia ni mifano. Katika fedha hizo ambazo nimezitaja, Tulia Trust ilitoa mchango wa milioni 76. Wakati huo huo mfuko wa jimbo umetoa milioni 12,500,000. CCM oye! Sasa leo ningekuwa na muda ningefafanua mfuko wa jimbo maana yake nini. Maana watu wanapita mtaani huko wakijinasibu kwamba wao ndio wameleta maendeleo. Mfuko wa jimbo ni fedha za serikali, asikudanganye mtu. Mbunge kama hajiongezi anasubiri mpaka hela zitoke za serikali, hatufai. CCM oye! CCM oye! Sasa leo nilisema sio siku ya vijembe, lakini inasikitisha kiongozi ambaye hajawahi kukopesha hata sindano anazungumzia bodaboda kwa ujasiri kabisa. Kiongozi ambaye hajawahi kukopesha hata kiwembe anazungumzia bajaji. Huyu ni mtu wa ajabu sana. Leo si siku yake, atapata majibu siku yake. Barabara hii iko kwenye ilani ya CCM ukurasa wa 116, kilomita 104 kuanzia Uyole mpaka Tunduma, iko kwenye ilani ya CCM. Chagua Tulia akafuatilia hiyo barabara. Chagua Magufuli atekeleze kilichoko kwenye ilani ya CCM. Chagua madiwani kwa ajili ya barabara zote zilizoko kwenye kata zetu. CCM oye! Ndugu zangu, barabara ya kutoka Uyole kuelekea Inyala kilomita 116 nazo zinapatikana ukurasa wa 66 wa ilani yetu. Kwenye hili eneo la afya, CCM tumejipanga, tuko vizuri. Nimalize na mfano wa Meta. Wote tukipita pale tunaona lile jengo kubwa ambalo litagharimu zaidi ya bilioni 6. Sasa lile jengo halijakamilika. Watu tunataka tumlete nani ili amalizie lile jengo? CCM oye! Ndugu zangu, pia tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo kuwasaidia watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hasa wazee, kupata bima ya afya, na mpaka sasa tumeshawezesha kaya zaidi ya 600 kupata bima ya afya ambayo ina wakazi zaidi ya 3600. CCM oye! Sote tunafahamu gharama za matibabu. Kaya hizi 600 maana yake zimelipiwa bima. Na tukiwaambia CCM tuna hoja, wao wana vioja, tunamaanisha haya. CCM oye! 500 ambayo tunatamani na tunaamini kwa umma huu na kwa mikono mliokuwa mmenyosha, kila kiongozi aliyeuliza hapa kwamba wangapi mtampigia kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uwanja mzima mlikuwa mmenyosha.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu.
Wewe tu.
Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa Karibu. Na bila kusahau, barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.